Sasa hivi tumekuwa na changamoto ya watu kukosa usingizi kabisa na watu hawalali kabisa, sio kwamba wanapenda, lakini sababu ya sababu kadha wa kadha zinazosababisha mtu ashindwe kupata usingizi vizuri. Ndio maana pia sasa hivi magonjwa yameongezeka, kwa sababu usipolala ina maana misuli yako haipumziki na mwili wako haurelax na kuweza kujijenga upya. Ndio maana pia kinga ya mwili huwa inashuka. Sasa hapa nitakuelezea njia rahisi zitakazokusaidia wewe kupata usingizi vizuri usiku. Kwa nini haulali ndugu yangu? Kuna changamoto gani ambayo inakufanya wewe ushindwe kupata usingizi vizuri? Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na ucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Sasa hivi tumekuwa na changamoto, tumekuwa na tunatuma dondoo za kiafya ambazo zinawahusu watu tofauti tofauti. Na wewe kama utakuwa na changamoto ambayo utakuwa uifahamu na huenda unahitaji kuifahamu zaidi, basi utatuambia hapo chini kwenye comment ili uweze kupata msaada zaidi. Kwa hiyo hapa tuanze na sababu namba moja, tuanze namna ya kuweza kuboresha usingizi wako uweze kupata usingizi bora na mzuri. Namba moja unachotakiwa kufanya ni kutibu yale magonjwa ambayo yanapelekea maumivu ndani ya mwili wako. Hicho ni kitu cha kwanza unachotakiwa kukizingatia. Kama una changamoto ya kisukari, kisukari itakufanya uweze kukojoa mara kwa mara kwa sababu unalazimisha sasa itoe mafuta, itoe sukari kupitia njia nini ya mkojo. Hiyo ni sababu namba moja. Lakini namba mbili ni ugonjwa namba moja. Namba mbili ni ugonjwa wa vidonda vya tumbo na acid reflux. Na mara nyingi magonjwa karibia yote huwa yanaleta shida usiku, unachemka, unapata maumivu. Kwa hiyo automatically wewe hauwezi kupata usingizi vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio kitu cha kwanza unachotakiwa kukiepuka, au ni kitu cha kwanza unachotakiwa kukikimbia. Magonjwa yote, una changamoto ya tezi dume. Tezi dume inasababisha uweze kukojoa mara kwa mara usiku kwa sababu ile tezi inakuwa imegandamizwa au imeweza kuongezeka. Kwa hiyo ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza basi tibu hizo changamoto. Na haya magonjwa yanatibika. Una changamoto ya pressure, una changamoto ya kisukari, basi wasiliana na Dr. Jimmy leo kuweza kupata msaada zaidi. Na wengi wamekuwa hawaponi haya magonjwa haya ambayo tunaita sugu kwa sababu hatutibu chanzo cha tatizo. Kama una changamoto ya kisukari, tibu kongosho. Au una changamoto ya pressure, tibu mishipa. Ni rahisi sana kuondokana na changamoto hiyo kama utatibu chanzo cha tatizo. Kwa hiyo tuambie ni changamoto gani ambayo wewe imekufanya uwe unakunywa dawa kila siku, na tutakwambia utibu nini ili uweze kuondokana na changamoto hiyo. Kwa hiyo namba moja ni kutibu changamoto zote zile za kiafya zinazokusumbua, zinazokunyemelea. Namba mbili, kuwa na ratiba ya usingizi. Wengi hatuna ratiba ya usingizi. Unajua mwili tuna condition sisi wenyewe. Sasa kama wewe unashindwa kucondition mwili wako ni hatari sana kwa afya. Hakikisha unakuwa na muda ule ule wa kulala na muda ule ule wa kuamka hata mwisho wa wiki, yani hata siku ambazo huendi kazini. Kama ulikuwa unalala saa 3, hakikisha kila siku na maintain kulala saa 3, na pengine kama unaamka saa 12, amka saa 12. Hiyo ndo muda maalum ambao utakusababisha pia mwili ukifika ule muda mwili wako unaendana na yale mazingira. Ndio maana hata kama umezoea kula saa 2 usiku, lazima ikifika saa 2 utahisi njaa. Na pengine usilale mchana kwa muda mrefu, dakika 20 mpaka 30, basi hizi zinatosha kabisa kuweza kulala mchana. Sasa wengine ukuta mchana analala masaa 3, 4, 5. Sasa unafikiria usiku utapata usingizi? Hapana. Lakini pia epuka simu na TV kabla ya kulala. Zima simu, zima hivi vitu. Mara zote tunakuwepo tunaangalia hivi vitu ni hatari kwa sababu mwanga wa simu huwa unachelewesha usingizi. Mwanga wa television au TV pia huwa unachelewesha kupata usingizi. Kwa hiyo pia epuka matumizi ya hivi vitu kabla ya kwenda kulala usiku. Wale mnaofuatilia zile mnafahamu vitu vya Kombolela, vitu vya Ottoman, wengi tunafahamu. Wale wa Azam, ndugu yangu, hiyo ni hatari kwa afya yako. Zima mapema kabla ya kwenda kulala. Lakini pia kula chakula chepesi usiku. Hapa tupo kwenye mlo, na pengine usile vyakula vizito sana. Wanga, tumia vyakula rahisi, kula matunda, kula vitu kama hivi kama utaweza kuvipata. Tumia uji wa ulezi, tumia uji wa Wa mtama, na pengine tumia uji wa Bwana King ambao upo, ambao una resistant starch. Ni uji sana unasaidia watu kuondokana na changamoto zao za kiafya. Lakini sio hivyo tu, epuka vyakula vyenye mafuta mengi au pilipili kali, kwa sababu hivi vinaweza vikaleta shida. Na mwisho, hakikisha unakula masaa 2 kabla ya kwenda kulala. Ndugu yangu, kila masaa 2 kabla ya kwenda kulala, hii ni best time kabisa, na unaweza kupata usingizi mzuri. Hata wale wenye changamoto ya vidonda vya tumbo, wenye changamoto ya acid reflux, ukifuata huu mwongozo, basi ndugu yangu utaweza kuondokana na hizi changamoto kabisa. Lakini pia hakikisha unaepuka vyakula vinavyoamsha mwili. Punguza chai, punguza kahawa, soda, energy drinks, lakini pia sigara na pombe kabla ya kwenda kulala, kwa sababu hivi ni vyakula vinavyoamsha mwili jioni. Sasa ndugu yangu wewe ambaye unakunywa pombe usiku, ndugu yangu, kama upati usingizi usianze kutafuta mchawi. Usianze kutafuta mchawi, usianze kutafuta nani ameleta shida. Jua wewe ndio umejiletea shida. Lakini pia kingine tunasema andaa mazingira ya kulala vizuri. Jamani, mazingira pia ya kulala yanashawishi. Yanashawishi. Chumba kiwe kimya, kiwe kiza, kiwe kenye hewa safi. Usiingie kule kuna hewa mbaya. Lakini pia mto na godoro na pengine uweke chandarua. Unajua ukiwa unasikia wale sungusungu wanaozunguka wanaosababisha malaria, ukiwasikia kwa kweli huwezi kupata usingizi. Lakini pia kama una kunguni mle, sababu wale ambao tulikuwa tumepita shuleni vitu haviepukiki. Haviepukiki. Wale ambao hatujasoma shule za kishua haviepukiki kabisa. Ukiwasikia tu akikung'ata tu huwezi kulala, muda wote unakuwa unashtuka. Kwa hiyo andaa mazingira ya kulala, yatakusaidia kuondokana na changamoto hizi za kiafya. Lakini pia pumzisha mwili kabla ya kulala. Oga maji ya uvuguvugu, fanya mazoezi mepesi ya kunyosha nyosha mwili. Yaani kuna vitu vingine jamani wala havitaki mambo mengi, unajinyoosha. Lakini pia unaweza ukasoma kitabu lakini pia hapa usisome, usitumie simu, ule mwanga unachelewesha usingizi. Lakini pia punguza mawazo, ambayo hii ni hatari kwa afya yako, lakini punguza mawazo. Tunajua tunakuwa na changamoto nyingi kwenye maisha, tunakuwa na madeni yako pale pale, tunakuwa na kazi za waajiri wetu, tunakuwa na vitu vingi. Lakini pia hakikisha unaandika matatizo yako kabla ya kwenda kulala. Utaweza kujaribu kuvuta pumzi kwa sekunde 4, unashikilia, unavuta kwa sekunde 4, unashikilia kwa sekunde 4, lakini pia unatoa pumzi kwa sekunde 6, unarudia mara kwa mara, yaani unaachia. Hii ni nzuri sana, huwa inapunguza msongo wa mawazo. Wengi tumeshawaelezeni, wanafahamu. Unavuta pumzi, unabana bila kupumua, alafu baadaye unaachia ile pumzi. Ni njia mojawapo ambayo imesaidia watu wengi sana kupunguza msongo wa mawazo. Lakini pia pata mwanga wa jua mchana. Jua husaidia kupata usingizi wa usiku. Wale ambao sasa mnatembelea muda wote kwenye viyoyozi, kuna vitu tunavikosa. Hakikisha unapata muda pia wa kupata jua. Jua ni tiba na wengi hatufahamu. Ukipata jua itakusaidia kuondokana na changamoto nyingi za kiafya, ikiwemo changamoto ya kukosa usingizi. Nadhani hapo nimeweza kueleweka. Sasa tuambie hapo chini kwenye comment, wewe huo unafanya nini ikipita muda haupati usingizi, huo unafanya nini? Sasa tunasema dalili za tatizo la usingizi ni zipi? Kwanza, ukiona dalili hizi basi utatakiwa umuone daktari. Kwanza ni kukoroma sana au kupumua kwa shida usingizini. Na pengine kama unakoroma sana na unapata shida usingizi, kupumua kwa shida, hiyo inaashiria kwamba mwilini mwako kuna shida. Lakini pia kuamka umechoka, tiredness, wewe unaamka umetepeta, ndugu yangu, ni hatari kwa afya yako. Kuamka mara kwa mara usiku, kuna changamoto za kiafya zinazosababisha mtu kuamka mara kwa mara usiku, hizi hakikisha unaziepuka. Lakini pia ukikosa usingizi mara nyingi zaidi ya wiki 2 mpaka 3 ni moja ya changamoto kubwa ambayo unatakiwa ukamuone daktari. Sasa utatuambia hapo chini kwenye comment, wewe unashindwa kulala, je, ni kwa muda gani na unakuwa umefanya nini? Kwa sababu wengine akiwa amefanya jambo fulani hapati usingizi kabisa. Nikumbushe, kama kuna mtu ambaye bado anateseka na changamoto hiyo, basi hakikisha una share video hii ili aweze kujifunza zaidi. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Na swali lolote tuambie hapo chini kwenye comment.